Hakujawahi tokea katika kipindi cha tangu Tanzania ipate uhuru kujengwa kwa vituo vya afya zaidi ya 400, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za wilaya, lakini pia ndipo tukaanza huduma za matibabu ya kibingwa. Aliniambia, Ummy, sitaki watu waende kutibiwa nje ya nchi kwa mambo ambayo sisi tunayaweza. Kwa nikakaa na timu yangu, ndio maana tukaanza kupandikiza figo ndani ya Tanzania katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Tukaanza pia kutoa huduma za matibabu ya kibingwa katika hospitali ya Jakaya Kikwete pamoja na huduma za matibabu ya kibingwa ya saratani. Kwa Rais Magufuli na uzuri wake, jambo ambalo anataka ulifanye, yuko tayari pia kukusapoti kwa kukupa rasilimali fedha.
Nitoe pole kwa Watanzania wote. La pili ni waombe tuendelee kuiombea nchi yetu, tumuombee rais wetu, tumuombee hayati kiongozi wetu aliyetangulia mbele za haki. Na kubwa ambalo tunatakiwa tufanye, tuwe watulivu na tuende kwenye kuyaenzi haya mazuri yaliyokuwa ameyapangilia na yale ambayo alishaanza kuyatekeleza. Nakumbuka uthubutu wake, ujasiri wake, na utaona kwamba alikuwa anaibeba dhana ya kujitegemea. Tuendelee nayo kwa sababu katika kujitegemea ndio tunaweza tukatekeleza miradi na kuendelea kuijenga nchi yetu.
Marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwalimu mzuri sana. Ametufunza jinsi gani tunatakiwa kuwatumikia wananchi, jinsi gani tunatakiwa tuwe na utendaji wa makini, lakini kubwa ni namna gani tuweze kuweka maslahi ya wananchi mbele, na sisi viongozi tujue kwamba sisi ni watumishi wa wananchi. Sasa ukishalijua hilo, kwa kweli utahakikisha utendaji wako unakuwa ni utendaji mzuri sana. Yale tuliyofanya sisi ndio utendaji wake huo. Kwa hiyo tulifanya kulingana na matarajio yake na matarajio ya Tanzania. Nachoweza kuahidi tu ni kwamba tumepata mafunzo ya kutosha na tutaendeleza kuwa na utendaji uliotukuka kama ambavyo mmeshaanza kuona kwa kweli katika mambo ambayo tunafanya utendaji wetu ulivyo.
Rest in peace, Dr. John Pombe Joseph Magufuli.